Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Niaje mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi na furaha sana siku ya leo kwa sababu nimepata simu asubuhi nikaambiwa na Angel, tulifanya naye interview muda uliopita, akawa amezungumza mambo mengi, nadhani alitrend kipindi kile akipitia wakati mgumu, lakini leo kaniambia bana, Bina njoo uangalie D Voice kanifanyia surprise, unajua zile binafsi nikawa siamini, unajua, ila nimekuja mpaka alikopangiwa, kanunuliwa karibia kila kitu ambacho kinahitajika ili mtu aweze kujikizi, na niko na Angel kama mnavyomuona kapendeza mwenyewe, lakini hapa alipo ni kwake leo hii. Unajisikiaje?
Najisikia raha sana.
Wewe usiniambie.
We furaha. Kutegemea nitakuwa hivi.
Wewe mambo yameanza kubadilika. Ulinipigia ukaniambia kaka, naona mabadiliko yanaanza kutokea. Kweli na ni jambo kubwa sana. Kwanza niambie hii scenario ya wewe kukabidhiwa chumba ambacho kina kila kitu na umeniambia ni D Voice amefanya haya yote. Ulipataje? Yani mliwasia, ilikuwaje kwaje?
Yani
Yani ilikuwaje mpaka ukafikiwa hapa ukaambia bana hapa ni kwako, ilikuwaje? Yani nataka kujua hiyo.
mi nilikuwa Davis Corner, sina habari yoyote. Nilivyofika pale kwanza nilipewa taarifa kwa saa 6 inabidi tukutane pale na Palu yule kaka yule ili
Ni mtu wa karibu na D Voice huyo.
tukutane, ila kuniambia kama leo ndo nakuja kukabidhiwa hicho chumba, ndo wakanichukua pale, wakaka wawili walikuja, twende huku, mimi sijui chochote, nakuja ndo fanyiwa surprise kama hii.
We, bonge la jumba.
Naingia ndani nakuta ndo hapa ndo kwako.
We, D Voice
Nilifurahi sana, nikampigia D Voice, nikaongea naye nikamwambia asante.
We.
Namshukuru sana, anibadilisha.
We, amefanya kitu kakubadilisha kwa kweli. Hii ni kumaanisha wema ni akiba.
Namshukuru sana. Wema ni akiba. Namaanisha wema ni akiba.
Kuna namna uliishi naye na yeye ameamua kukulipa haya aliyokufanyia. Hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo kwa sasa jana ulilala hapo unavyoniambia.
Jana nimelala usingizi mzuri kabisa, sijawahi kulala.
Kabla hapo hujalala hivyo.
Nilikuwa nalala kwa shida, wengine unasemwa, unasemwa.
Mtu anakusaidia kibada anakusema.
Baadaye anakusema nini? Ndio hivyo, maisha ya tabu tabu yameishia hapa.
Mungu ametenda juu yako.
Mungu mwema sana.
Kwa kweli. Na pia naona nuru sasa hivi, kuna namna ambavyo sasa hivi unang'aa pia. Kuna namna umeanza kubadilika we mwenyewe kwenye maisha yako, naona niache baadhi ya vitu na nini.
Baadhi ya vitu.
Kwa hiyo ndo maana unang'aa pia. Na nywele leo ya gharama hii Watanzania wamefanya mambo. Kuna namna wanakusupport. Hebu mwambie kitu Watanzania.
Watanzania nawashukuru sana kwa sapoti yenu.
Unaona?
Nawashukuru sana.
Kila mtu aliyetoa.
Nawapenda pia kila mtu alotoa msaada wake, nawashukuru sana.
Kwa kweli unaanza umebadilika
Asanteni. Nimebadilika na bado nitabadilika.
zaidi, unawaahidi kubadilika kabisa kwa binti mwema na nini.
Nawaahidi.
Oh, zile ruti za baa sasa hivi kama unazipunguza.
Napunguza punguza sasa hivi.
Ingawa sio rahisi.
Sababu najulikana sana, naweza nikalewa afu wakaja wakaniaibisha bure. Tapigwa picha hapo ndo mkiona tena mtasema yule mbwa anataka msaada ndo huyu anafanya vitu kama hivi.
Kwa hiyo sasa hivi unajilinda.
Haipendezi. Najilinda sana.
Sio, asante kabisa kuona mtu ambaye tumetumia mic yetu kuambia Watanzania msaidieni, anakiri kwamba amesaidika kwa kweli, na mimi nashukuru. Kwa kawaida walikwambia imekosti kiasi gani wewe kuwepo hapa? Yaani kwamba wamelipia kiasi gani labda vitu, kwa sababu hapa wamekununulia, naona haswa waelezee Watanzania D Voice amekununulia nini na
D Voice kanunulia kitanda kama mnavyoona, godoro, hadi mito nini na friji, TV, feni, hadi mashuka, mapazia.
nini. Mashuka. Kweli kaka.
Yaani nimekuta chumba kiko fulu.
Utaanza na kupika hapa sasa.
Tapika.
Kwa hiyo tutegemee Kwanza ngoja, kuna kipindi ulinipigia simu nikamwambia wengine wanataka kunioa, alafu mimi sitaki kuolewa. Ile ilikuwaje?
Kuna watu wengine wanapiga anakwambia ya oh, mara oh, kuna kazi huku ya grocery. Yaani wanaona mtu umetoka unataka utoke kwenye hizo pombe. Wengine yani mitihani tu nilipitia, wengine walinisaidia japo kiasi kidogo tu.
Kumbe Lakini kuna wengine sasa wakawa
Wengine Wakuria wenzangu alianza akanitumia 40,000 mkaka Mkuria. Kaja mwingine pia akanitumia 20, walinitumia tumia na bado wakawa na bado wananipigia simu wanaongea na mimi. Kuna wengine walitoka mbalimbali wakaja kuniona pale kazini kwangu.
Kwa sasa hivi unajishughulisha na nini sasa?
Mimi sasa hivi kazi ndo sina.
Ungepata mtu akakupata kazi.
Anipata kazi nifanye.
Lakini kuna mtu mwingine anajiuliza kwamba nataka kumpa kazi, ila sasa kazi gani anaiweza? Unaweza kumjibu nini? Yaani kitu ambacho wewe unaweza kukifanya labda kwa mikono yako, au kitu ambacho unaweza, yani unasema hichi nikipewa nadhani nitakifanya vizuri zaidi, au napenda kujifunza nini, labda mtu akupeleke chuo au hivyo ya.
Napenda
Ya, sasa unapenda kufanya nini binafsi, moyo wako unapenda
mimi binafsi mimi napenda ku designer yani wa nguo hii
Kuuza nguo.
za nguo nini.
Kwa hiyo hapo unahitaji upate mtaji uuze nguo, ufanye biashara.
Nipataji nifanye hata biashara ili nikae kwenye level.
Ndio kitu unachokipenda wewe. Aise, na kweli mwili wa kuvaa unao modo. Na kwenye hii swala
Mimi kila nguo inanikubali hata nivae nini.
we, na huko ndio kulikokutana D Voice.
Amna.
Kwenye mambo ya video vixen.
D Voice yani ni mkaka yani ambaye yani kwa tunaishi yani tunaishi kiselasela watu. Tunaishi yani maisha ya kusaidiana, umekosa umepata. Kosa leo umepata.
Kweli.
Kwa alikuwa ni kwa yani yule tuseme yani rafiki yangu sana.
Mwanao.
Sana mwanangu sana, nilikuwa namkubali toka kipindi hicho.
We. Hivi kuna nyimbo za D Voice ulikuwa unazipenda mpaka leo?
Zipo nazipendaga.
We. Kama nyimbo gani?
Kuna nyimbo fulani ya zamani ile. Nyimbo gani? Sio wanasema una sijui nini unatoka naye.
Hizo ni za zamani.
Ya zamani sana.
Na nyimbo za zamani ndo zilikuwa balaa za D Voice.
Kali hizo.
We. Kwa sasa hivi, kwa hiyo D Voice hapa hakuja, lakini akawatuma watu.
Kuma watu.
Wewe kamfanyie mtoto surprise.
Ila mimi nataka nionane naye.
Wewe ndo kitu unachotamani. Wewe hivi ukionana naye utamwambia nini sasa hivi?
Nionane naye live. Yani hata si nitamwambia nini.
Hilo natamani kuonana naye.
Tamani tu nionane naye.
Mwambie hapo basi. Muombe.
Mimi D Voice naomba mimi nionane na wewe tu.
Akupe nafasi umuone,
Nipe nafasi nikuone.
umshukuru
Nikushukuru sana
kwa kufanya haya aliyoyafanya.
kwa kufanya aliyoyafanya.
Kweli. Kwa kweli. Kuna namna ambavyo D Voice hayupo kwenye mahusiano na wewe naona kabisa kuna namna ambavyo umekaa vizuri sasa hivi na ni mrembo. Hata kwenye comment watu wanazungumza ikitokea nataka sasa mrudiane, au wewe unaweza unapenda siku moja itokee wewe uwe na mahusiano sasa na D Voice sasa hivi kwa namna ambavyo amekuwa akikusaidia na vitu kama hivyo.
Yule mwanangu sio kama mahusiano, hapana.
Kwa ye muishie tu kwenye wana, lakini sio kurudiana kwenye
Ishane kwenye wana tu.
Mimi nimefurahi sana sana, nimefurahi sana. Lakini nashukuru kwamba kweli umeanza ku recover na nini na vitu kama hivyo. Baada ya kutrendi na nini zile interview tulizofanya na nini, familia ya kwako kuna namna walikutafuta?
Mi familia yangu yani kusema kweli haieleweki eleweki. Hamna familia iliyonitafuta hata mmoja. Pia waliona huko wengine hata sijui.
Lakini wapo.
Lakini wapo.
Wengine wako huko
Wapo kijijini huko.
Kuna uwezekano hata network haipo huko, au kuna uwezekano hata smartphone hawana.
Hawana.
Kwa hiyo hawajui hata unachokipitia huko.
Hawajui.
Vipi, una mpango wa kuja siku moja kwenda nyumbani?
Nitaenda.
Mambo yakikaa sawa.
Yakikaa sawa nitaenda.
Unatamani lakini. Mtu gani umemiss nyumbani?
Mimi nimewamisi watu wengi tu. Niliosoma nao wengine.
Wazazi ulisema huna?
Wazazi.
Wazazi hawapo. Kwa umebakiwa tu ndugu wale wa familia, wa ukoo. Aise. Safi sana. Na umesema Wakuria pia walijitokeza kukusaidia kwa sababu wewe unatoka Tarime, si ndio hivyo? Hivi ni Tarime sehemu gani?
Mimi natokea kuna sehemu fulani inaitwa Kimgesi.
Huko Tarime. Na Kikula?
Maji moto huko, maji moto kabla huja nini.
Nikaribia na Mugumu, Serengeti.
Ile njia kwenda Mugumu pale ndo vitotuo ndo kinaitwa hicho kijiji.
Aise, safi sana. Kwa sasa hivi unatamani upate mtaji,
Nipate mtaji.
ufanye biashara ya nguo, ndo kitu unachokipenda.
Napenda hicho.
Uanze kuingia Karume.
Nianze kuingia Karume na viatu nini.
Tafute goli lako.
Jichanganya jichanganya.
Sasa yes, kwa hiyo mtaji unafikiria unaweza ukatosha kwa kufanya biashara kama mtaji wa kiasi gani?
Hapo mimi kwenye mtaji sio mzoefu, sijui.
Kwa sababu sio mzoefu, hujui. Utakachopatikana ndo utakachoanza nacho kabisa.
Ndio hicho hicho.
Sasa umepangiwa chumba kizuri hivi, quality nini na nini, kila kitu kipo. Kodi wamekwambia wamekulipia miezi mingapi, na baada ya kuisha kodi itakuwaje? Au ndo utakuja kutolewa vitu?
Niambia.
Hawajakwambia. Au wamekwambia ishi tu. Au jamaa atakuwa analipa kila mwezi, wewe usikae, yani usipate shida. Jamani, Mungu akupe nini?
Nahisi sababu sijui, mimi sina kazi sasa nitaendeshaje hapa?
Unahisi
Chumba chenyewe cha bei hichi.
Bado mambo ya umeme, bado mambo ya maji.
We acha.
Mungu tatie nguvu. D Voice aende kukuguswa. Kuna namna na hilo ulijiuliza hilo swali? Ulijiuliza?
Nijiuliza kodi ikiisha hapa itakuwaje? Si maisha yanarudi yale yale tena. Tavurugwa zaidi.
Lakini Mungu atatia wepesi. Tunaamini kwamba mpaka ameamua kufanya hivi, huenda anaweza kafanya endelevu, ashindwe kulipia hichi chumba.
Ashindwe. Mimi nachomuomba tu aniendeleze maana sielewi.
At least wewe.
Hata ningekuwa na kazi yangu hapo saa ningekili vyote ningelipa.
Kwamba vitu vingine una.
Kama maji utakuja kudaiwa, kama umeme mwenyewe sina hela, sina kazi, nafanyeje?
Kwa kuendeleza upate angalau kitu cha kushika.
Aniendeleze hata nipate kitu cha kujishikiliza tu. Au hata mtu ambaye ana kazi yoyote aniajiri.
Lakini una Au unaweza kufanya kazi yake vizuri. Safi sana. Nadhani Watanzania wataitazama interview na wataona namna ya kukusupport. Wamekuwa wakikusupport toka mwanzo, wanaiona hali yako inabadilika na umewaahidi kabisa kuna vitu na unaviacha taratibu. Lakini sasa hivi vipi kuhusu
Sigara nimeacha.
wewe umeacha kabisa? Usiniambie.
Sasa hivi nikiona mtu anavuta nachukia.
Kweli?
Yaani kwa siku hizi nilizoacha acha hivi. Yaani tena kuisikia tena.
Jitahidi kabisa utoke huko.
Nataka nijitahidi. Pombe pia niache tena.
Utakuwa binti mzuri, mimi nakwambia ukiacha.
Tafanikiwa.
Kabisa. Mimi nikushukuru sana. Zungumza na Watanzania mara ya mwisho tuache.
Watanzania jamani. Mimi ndo hicho nimesema.
Wapambane upate chochote.
Wapambane na mimi nipate chochote kile cha kunishikilizia.
Yes, na mwenye ambaye ana kazi inaeleweka akupe.
Ya kazi anisaidie, aniweke.
Basi mimi ni kushukuru na mimi ni Watanzania ni wasikivu na wamekuwa wakiwashika watu mikono, wataendelea kukushika. Lakini nachoshukuru na mimi nawadhibitishia kwamba nilivyokukuta siku ya kwanza na sasa hivi mabadiliko ni makubwa. Mimi mwenyewe nimefurahi sana. Yes, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Niendelee kukushukuru wewe ambaye umekuwa ukiona interview zetu na una support watu kupitia mic yetu. Sisi kwetu tunaona ni faraja kwa sababu kati ya malengo yetu ni kuhakikisha tunasaidia maisha ya watu wengine. Nitakuonyesha, nitakupitisha kwenye vitu ambavyo D Voice amenunua na chumba namna kilivyo quality na nini.
Na Mungu ambariki pale alipotoa, aongezewe. Asante mpaka wasaa mwingine. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics, usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.